أسجلها أساميكم، هلا بيكم يا زواري هلا بيكم، أساميكم أسجلها أساميكم، هلا بيكم يا زواري هلا بيكم، تزوروني
Uislamu unkuja kwenye ufuo wa Afrika Mashariki kabla ya kwenda Madina. Huku unkuja mwaka wa 5 baada ya kulinganiwa ujumbe. Madina unkwenda mwaka wa 13.
Halali, haramu, ndoa au masala ya muamala, biashara, riba na mengineyo. Ikawa Qur'ani yani haihusiki na mambo ya siasa, haihusiki mambo ya sayansi, haihusiki na mambo ya biolojia, haihusiki na mambo ya kimia, chemistry na mengineyo katika ulum, bali Qur'an kwa muktadha wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika Qur'an katika kumpa mwanadamu mwelekeo. Ndio tukaambiwa ya kwamba Qur'ani ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Lakini katika kila katiba katika nchi zetu za Afrika Mashariki kuna sehemu waita Bill of Rights, na kwenye Bill of Rights ndiko yanakuwa mambo ya haki za mwanadamu kwa mujibu wa ile katiba husika.
Muhammad. Salawati nyingine bwana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa, salamu alaikum. Na bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Ndugu yetu Sheikh Stambuli havai kanzu siku zote, huvaa hivi mnavyomuona. Continuous learning. Continuous learning Kiswahili tumesema kujiendeleza kielimu. Na neno continuous learning vile vile linajulikana kama lifelong learning. Sasa nini maana ya maneno? Tunajiuliza kwa nini tuwe na hiyo hali ya kujiendeleza kielimu? Majibu yake yamekuja kuwa makusudio ya hii continuous learning au kujiendeleza kielimu, makusudio yake ni kujiendeleza kielimu kwa malengo ya mtu binafsi. Mimi binafsi nataka nijiendeleze kielimu, na kwa hiari yake mtu mwenyewe, sio kwa kulazimishwa au kwa malengo ya kijamii kwa ujumla, kwamba mimi nimekaa nimeona kwamba jamii yetu haina mtaalamu fulani, au wanajamii wamekaa wakaona kuna upungufu wa wataalamu fulani, jamii ikaamua tuwatoe baadhi ya wanafunzi waende wakasome ili waje watuletee utaalamu mpya.
Anatakiwa awe shujaa. Jana katika maoni mengi yalifikia mahali ya kwamba yanaletwa na uoga. Kuna malengo hayatimii kwenye taasisi kwa sababu ya hofu. Tunaogopa kufutwa kazi, tunaogopa kuteremshwa mshahara, tunaogopa pengine kuteremshwa ngazi. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ahzab aya 39, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah.
Mbinu za kuimarisha tablighi na nyenzo zake. Kwanza, neno kuimarisha ina maana hicho kitu kipo. Umetajwa neno kuimarisha, ina maana kitu chenyewe kwanza kipo. Huwezi kuimarisha kitu ambacho hakipo. Utakuwa na imo na kibuni au na kianzisha. Kwa hiyo imeambiwa kwamba ni mbinu za kuimarisha tablighi na nyenzo zake. Kwa hiyo wanasemina nyinyi ndo wana tablighi, ndo waendeshaji wa tablighi. Hapo mlipoanzia mpaka hapa mlipofika, kinachotakiwa ni namna ya kuimarisha.
Sio kuianzisha. Hiyo yako unayoifanya ni tablighi tosha. Hapo ulipoanza mpaka ulipofikia, kama kuna misikiti, kama kuna madarisi zile, kama kuna namna yoyote, au wewe mwenyewe binafsi ulipoanza mpaka dakika hii, kinachotakiwa sasa hivi ni kujenga fikra, namna gani tutaweza kuimarisha hiyo.
Proposers na tutakuwa na opposers, na vile vile baadaye tutaangalia muda utakavyotukubalia, tutaweza kuchukua labda watu wawili watatu katika watazamaji au wasikilizaji, backbenchers, na vile vile watoe mchango. Na katika hali hii tutaanza kama kawaida na proposing side, na katika proposing side tuna wazungumzaji saba, wazungumzaji saba, na vile vile katika upande wa opposing side pia tuna wazungumzaji saba. Tuna Bwana Sheikh.
Mada ni mass media and our society. Lakini labda kabla hatujaenda kwa mass media nini, labda tui define mass media huwa, tukisema mass media huwa nini? Kwa Kiswahili huwa ni vyombo vya habari. Lakini pia tukisema vyombo vya habari pengine tutakuwa pengine tunaweza tusielewe zaidi vyombo vya habari ni nini. Kwa kifupi, vyombo vya habari vina maana ya kwamba ni kama asli ama mahali ambapo panatoka habari. Ijapokuwa habari pia yatoka katika ile jamii, kwa sababu yule mwanahabari lazima aende akaichukue kwa jamii halafu ndio aweze kuitangaza. Lakini kimaana ni kwamba habari inatoka katika vyombo vya habari halafu ndio inaweza kupelekwa kwa wasikilizaji. Sasa chombo cha habari ili kuwa ni chombo cha habari, huwa kuna mambo fulani ambayo lazima yatimike, yani yatimilizike. Kwanza ni itoe ile habari yenyewe kwa jamii kubwa, yani isiwe ni mtu mmoja.
Tayari Mwenyezi Mungu ashasema allama al-insan, sio? Mwenyezi Mungu ashamfunza mwanadamu. Allama al-insan ma lam ya'lam, ushafunzwa tayari. Tayari Mwenyezi Mungu ashakuandaa. Ashakuandaa kutoka pale ulipozaliwa. Siku ile ulizaliwa, Mwenyezi Mungu alikuwa ashakuandaa kwanza, alijua ukija utanyonya. Kwa hivyo the first education ile ulipata kwa mama. Ha? Kwa Mwenyezi Mungu afwan, pole. Kabla hujazaliwa Mwenyezi Mungu alikuwa ashaweka maziwa na akakufunza namna ya kushika na namna ya kunyonya na namna ya kuteremsha, sio? Hiyo hakuna mwalimu, hata mimi headmaster, headmistress au nani mwalimu mkuu naweza kukuambia nilikufunza, hata mama.
Kama mtu kile anachopeleka ndani ya tumbo lake hapeleki isipokuwa kitu cha halali. Mtu kile anachotumia katika matumizi yake hatumii isipokuwa cha halali, na kile ambacho mtu yataka kufanyiwa yeye, basi atangulie kumfanyia mwenzake, ili mwenzake naye ndo aweze kujikisi na kumfanyia yeye. Hapo tutakuwa tunafanyia na uadilifu, na hapo itakuwa ni wakati wa kumkaribisha imamu katika maisha yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Inaitwa continuous assessment test, mfululizo. Kwa hivyo umekuwa na orodha ya majina, unaweka hapa test 1, test 2, test 3, test 4. Kwa hivyo mtoto huyu katika somo hili, mtihani wa kwanza ule tulifanya huo wa maswali 10 alipata 8.
Sasa nije kwenye maudhui yangu, kwa sababu wakati hatuna mwingi, nianze kueleza haya niliyokusudia kuyasema.
Huu mwingine.
Nasikia katika mazungumzo yenu hapa uliwahi kuzungumziana habari ya mission na vision, kwa kuwatekana watu wawe na mission na wawe na vision. Sikuweko, nimeambiwa tu mmezungumza, lakini sijui kumezungumzwa nini. Kwa hivyo mimi katika huu wakati mfupi nilionao ningependa kuchangia hilo kwa upande mmoja. Siji moja kwa moja Kwenye maudhui ambayo pengine mlizungumza hapa, lakini tuanze na mission ya sisi binadamu kuumbwa.
أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء دنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا.
Ama nne tu, hakuna cha tano. Mwenyezi Mungu katuruhusu tuwe na wake wane. Ukiongeza watano, huyo ni wa kutoka kwako wewe. Ama tano tu, hakina cha sita. Sala ya kila siku ni sala tano. Kwa hiyo ukisema kuna sala ya kila siku ya sita, hiyo imetoka kwako wewe. Ama sita tu, hakina cha saba. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, uumbwaji wa mbingu na ardhi siku sita. Ukisema ya saba ni ya kutoka kwako wewe. Ama saba tu, haina ya nane. Khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu aliumba mbingu saba yenye tabaka kwa tabaka. Ukisema aliumba mbingu nane, hiyo ya nane ni ya kutoka kwako wewe. Ama nane tu, hakuna cha tisa. Wayahmilu arshi rabbika fawqa.
Tafuta mashirika ya habari, magazeti, television na wachapishaji vitabu. Jumlisha kama ilivyojumlishwa hapa. Halafu jiulize, sisi Waislamu bila ya kujali madhehebu tuna vyombo hivi vingapi? Kokote, kama uko Tanzania fanya halikadhalika, uko Uganda vivyo hivyo, uko Burundi, uko Rwanda vivyo hivyo. Je, wewe huna haki ya kuwa na vyombo kama hivi unavimiliki na unapeleka sera zako, unafahamisha watu wako, unaelimisha watu wako kuhusu mambo tofauti yanayohusu Uislamu na Waislamu? Mosi. Pili, je, nani kawazuia nyinyi msiwe na vitu hivi?
Muballigh ni mwakilishi wa Mtume na anabeba risala ya Allah. Kitu kilichonivutia mimi kuandaa darasa hii ni baada ya kukaa na kufikiria wadhifa mkubwa tunaoufanya sisi na majukumu makubwa ambayo ima tumepewa au tumejipa sisi wenyewe. Mimi nitakapokuwa nasoma hizo heading, kwa kwingine unaweza kusoma mwenyewe, kwa hivyo itakuwa sio lazima mimi kusomea kwa kuwa ni lugha inayofahamika na inaeleweka kwa ukaribu zaidi. Nasema muballigh ni mwakilishi wa Mtume.
Kwa lipi damuye ikamwagika, na famili yangu wakaiteka, wakaiburuza bila mavazi, bila viatu na bila ya maji, wakaiburuza bila mavazi, bila viatu na bila ya maji. Hussein, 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 Imam Hussein. Waliniulia kipenzi changu kwa huzuni kwenye mikono yangu, Aliniulia kipenzi kwa huzuni yenye mikono.
Katika wafuasi wa Muhammad, qala inna ashaba Muhammadin simahum fi wujuhihim min athari sujud. Watu Muhammad, utakujua wafuasi wa Muhammad, angalia katika mapaja yao ya uso kuna athari ya sijida. Jamaa ukiangalia, huu ndi katika wao. Akamwambia toka ewe Muhammadi, toka haraka. Sema lan akhruja al-yawm hatta yahkum Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Mimi sitoki hapa kabisa mpaka Mwenyezi Mungu alete hukumu yake, aibainishe haki na batil, na yeye ni bora wa mahakimu wote. Hivyo akamwambia sawa, lakini nitakukubalia kwa masharti, inni as'aluka as'ila fa idha ajabta anha khallawtu ank wa in ajazta an su'alin wahid
Au mfano utaweza kuzungumza.
Yaani hapa tutapata nguvu kwanza, lakini hapo kwenye hiyo warsha kuna udhaifu pia utapatikana. Kwenye hiyo warsha pia kuna vitu fursa ambazo tutazipata kwenye hiyo warsha, alafu kuna vitisho. Zile nguvu ambazo tutazipata ni zipi?
What is your strength? What is your weakness? What is your opportunities? And what are your threats? What are your opportunities?
Huwezi ukawakusanya mpaka uwe na chombo cha kuwasambazia taarifa ili waweze kukusanya sehemu.
Ujidefine wewe mwenyewe through those four ones. Tupige picha zetu tuletee. Sasa uziandike hapo kwa kitabu, ujidefine wewe mwenyewe sasa utaelewa vizuri.
Itakuwa imetuwekea wazi tunapozungumza suala la kutoa ushauri wa kitaalamu linahusiana na nini. Tukiendelea mbele, kumsaidia mtu kufikia maamuzi yake, counseling kwa maneno mengine au mafupi, ni kuwasaidia watu ili waweze kujitatulia matatizo yao. Sio wewe unawatatulia matatizo, wewe unamsaidia mtu aweze kufahamu matatizo yake, ajisaidie yeye mwenyewe. Hiyo ndo counseling. Kwa hivyo counseling ni njia ya kitaalamu inayotumika kumsaidia mtu kufahamu matatizo yake. Msingi wa kwanza. Hakuna maradhi makubwa tunayopambana nayo kama mimi kukosa kujua kuwa ni mgonjwa. Ikiwa mimi sijui ni kuwa ni mgonjwa, siku zote nitakuwa mgonjwa. Kwa hiyo daktari akinifahamisha hali yangu nikajua ugonjwa wangu, atakuwa amenisaidia kiasi kikubwa sana. Psychotherapy, neno la kwanza ni psycho na la pili therapy. Psycho maana yake ni akili. Akili. Na therapy maana yake ni tiba. Kwa hiyo yote mawili tukiweka psychotherapy maana yake tiba ya mambo yanayoambatana na akili. Tiba inayoambatana na mambo ya akili. Sasa ongeza na neno lingine, na kiroho na kinafsi. Akili, kiroho, kinafsi. Kwa hiyo counseling ni tiba inayojulikana kama psychotherapy kwa sababu ina deal na mambo ya akili, kiroho, kinafsi na vile vile kimwili na vile vile kiakili. Ahsanallahu ilaykum.
Pendelea kueleza sana kwamba mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko mzuri sana wa kuchukua tajruba kwa watu mbalimbali, yaani mbali ya faida ambazo mtazipata kwa mafunzo mtakayofundishwa hapa, lakini tajruba yangu mimi ni kwamba kwenye mikutano kama hii nimepata tajruba za watu wengine. Na tajruba hizo utazipata vipi? Kwa kuhusubiana na watu mbalimbali. Isiwe kwamba wewe umetoka Matuga Basi umekuja hapa, mwenzako unayesuhubiana naye, unayekula naye, unayetembea naye ni wa Matuga. Hiyo ni hasara kubwa sana, kwa sababu huyu mwenzako unaye kule Matuga. Sasa ukiwa hapa ni lazima uchume watu wengine wa Dar es Salaam, wa Rwanda, wa Burundi, ndio wawe ni marafiki zako. Wale ambao umezoeana nao wewe wafanye kama ni maadui zako, marafiki zako wawe
Kutoka Samburu.
Cheki picha za hivi zinaonekana fresh hivi kama katwa miguu. Sasa unapiga mbili mbili.
Ustadh Ali Babu kutoka Chengoni. Ustadh Said Ali kutoka Makini